This one is how to be the question, jinsi ya kutengeneza maswali, jinsi ya kuuliza swali. Je, atakuwepo kazini? Je, atakuwepo na wewe? Je, kitakuwa juu ya meza? Hivi kitakuwepo ndani? Kama utakujua jinsi ya kusema je kitakuwepo, hivi kitakuwepo ndani, use this way, right? We start with the word shall or will. I and we start with the word shall. You, they, she and it, we start with the word will. Then be. After word be, we put a place. Hii ni kanuni jinsi ya kusema kuwepo, eh? Tunaweka pale mbele place. Shall I, shall we, will you, will they, will he, will she, will it be? Shall I be, will you be, will they be, she be, will it be, right? Place. Katika miji, mikoa, mataifa wa ndani, we start with the word in. Maeneo yote we start with the word at. At school, at home, at hospital, at work, right? Shall I be? Shall I be at home? Je, nitakuwepo nyumbani? Will you be with your friends? Utakuwa pamoja na rafiki zako? Will they be at home? Je, watakuwepo nyumbani? Will your bag be right there on the table? Je, begi lako litakuwa pale pale juu ya meza? So hivyo ndivyo jinsi ya kuuliza maswali, ya kutengeneza maelezo, jinsi ya kusema itakuwepo na jinsi ya kuuliza maswali. Maswali tunaulizwa kwa kuanza na word shall or will, then I and we, we start with the word shall, you, the, she and it, we start with the word will, then be. Shall I be, will you be, will they be, will she be, will it be? Lakini hakikisha kanuni ili ikamilike kwamba kuwepo, itakuwepo, itakuwepo, kisha mbele umeweka place. Lakini kanuni in miji, mikoa, mataifa, at maeneo yote you start with that at. Right? Hakikisha umefuata kanuni. Ukienda vinginevyo utakuwa unakosea, pengine utakuwa unatengeneza Kiingereza kisichokuwa sahihi.